Jina naitwa Edison Mwinami. Swala la maji kwa kweli kwa ujumla kwa sasa hivi, toka zamani ilikuwa ni shida hapa wilayani. Maji ilikuwa ni shida, tulikuwa tunapata tabu sana namna huduma ya maji kwa wananchi kwa ujumla walikuwa wanapata shida sana maji. Na kwa sasa hivi huduma ya maji imekuwa nafuu kwa sababu kuna mradi ambao tayari umeshatengenezwa wa maji ambao unasaidia hapa hapa wilayani. Kwa hiyo kidogo imekuwa nafuu. Tumepata unafuu hata sisi ambayo tunatoa hii huduma ya maji hapo mtaani, kwa sababu tunapata maji kwa urahisi zaidi tofauti na kipindi cha nyuma ambacho tulikuwa tunapata shida kwa sababu tunafuata maji mbali, afu pia hata wananchi wenyewe walikuwa wanacheleweshiwa pia huduma. Kwa hiyo kwa sasa hivi kidogo tunapata nafuu kwa sababu tunawaletea kwa muda mwafaka, japo ndio tunanunua na sisi tunawauzia. Kununua huko sasa hivi tunanunua kwa shilingi 500 kwa mkokoteni ambao unadumu 10, na huku tunauza shilingi 2500, na kwamba sisi tunabakiwa na balance shilingi 2000. Hapana, kiwango hawalalamiki kama ni kikubwa, kwa sababu wananchi kwa sasa hivi wanafurahia kuona kwamba huduma inafika kwa muda mwafaka tofauti na kipindi cha nyuma. Ila maji ndio lawama kubwa, labda maji wanadai kwamba kidogo yana magadi kidogo, ndio lawama ambazo tunazipata, lakini na sisi hatuna namna kwa sababu ndio mradi ambao umetengenezwa. Wito wangu kwa serikali ni kwamba wa ukamilishe tu mradi kwa ujumla, kwa sababu mpaka sasa hivi bado haujakamilika. Tunatumia ijapo bado haujakamilika. Kwa hiyo waukamilishe tu mradi, nafikiri ni mwanzo mzuri. Mimi kwa kweli napenda tu kutoa shukrani kwa serikali kwa kutuletea huu mradi wa maji. Hiyo ninatoa shukrani kubwa kubwa sana, kwa sababu najua kabisa huu ndio mwanzo. Mwisho wa siku huduma nyingi zitapatikana hapa. Maanake tatizo kubwa lilikuwa ni maji, na sasa hivi maji yapo. Kwa hiyo nashukuru sana serikali kwa kutuletea huu mradi wa maji, kurahisisha mambo mengi hapa wilayani.
Ndoto ya kila mzazi ni kumwona mwanaye anafanikiwa na kupata elimu bora, lakini pia awe safi na mwenye afya bora ya uhakika. Na wakati wote umekuwa ukijiuliza, je, ni wapi, lini na kivipi ikawa hivyo? Karibu Filbert Bayi Secondary and Primary School. Sisi tumejizatiti kutoa elimu bora kwa mwanao na kumfanya ndoto yake kutimia kwa 100%. Ngazi ya primary, mwanao atapatiwa elimu bora kutoka kwa walimu waliobobea wenye uwezo wa hali ya juu wa kufundisha watoto, bila kusahau mwanao atapata muda wa michezo ili kumjenga kiafya zaidi. Filbert Bayi Secondary School tuna mazingira halisi yenye mvuto na yatakayomfanya mwanao ajisomee kwa wakati wote bila usumbufu wowote. Pia tuna maabara ya kisasa na walimu wenye uweredi wa kutosha, maktaba bora iliyojaa vitabu aina zote vyenye kuendana na mitaala bora ya elimu ya hapa nchini Tanzania. Na ili kulinda afya ya mwanao, Filbert Bayi tunatoa huduma ya afya kwa wanafunzi wote katika kituo cha afya kilichopo shuleni kwetu. Mwanao atajifunza somo la kompyuta ili kumwongezea sifa ya elimu yake pindi tu awapo Filbert Bayi School. Filbert Bayi Primary and Secondary School tunafundisha michezo aina zote kwa wanafunzi wote, na hapa mwanao hata kama hana kipaji lazima atatambuliwa na walimu wenye sifa za kimataifa katika ufundishaji wa michezo ikiwemo football, netball, basketball, volleyball, table tennis, athletics na mingine mingi. Karibu na umlete mwanao Filbert Bayi. Tupo Kibaha Mkunza kwa shule ya sekondari na Kimara Campus kwa shule ya primary school. Na kwa wanafunzi wa preform 1 karibu na ujiunge na Filbert Bayi Secondary School. Ada yetu ni nafuu kabisa. Pia tunatoa huduma ya usafiri kwa wanafunzi wote wa kutwa. Wasiliana nasi kwa simu namba 0754209238 na 0713294580 au tutumie ujumbe kwa email filbertbaischool@yahoo.com. Filbert Bayi, the House of Champions.